Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumeweza kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuwakutanisha watani wa jadi. Hii si nyingine ni Kariakoo Derby, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Zawadi Mauya, watu wengine hupenda kumuita Gift Mauya, katika dakika ya 11 ya kipindi cha kwanza. Lakini mchezo huo uliweza kutawala mbwembwe nyingi, kwa sababu ukiangalia Simba katika kipindi cha pili waliaha huku na kule kuhakikisha kwamba wanasawazisha bao, lakini bahati ilikuwa kwa Simba, na siku ya jana bahati ilikuwa kwa Yanga Sports Club kutokea Jangwani. Kwa mara nyingine tena katika msimu huu wa mwaka 2020 2021 Yanga wanadhihirisha wao ni wafalme mbele ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia wameweza kukutana katika michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa upande mwingine mchezo wa kwanza walitoa sare ya bao 1-1 na Simba ndiye alianza kufungwa katika mchezo wa kwanza kupitia kwa goli la penati la Michael Sarpong, na kisha mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango alichomoa dakika za mwisho wa kipindi cha pili. Lakini kwa upande mwingine siku ya jana Yanga waliweza kupata tena goli katika kipindi cha kwanza, na ndio hivyo matokeo yakamalizika kwa bao 1-0, kwa maana kwamba Yanga wameweza kuchukua alama 4 mbele ya Simba Sports Club katika msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba wao wameweza kuchukua alama 1 tu kwa mtani Yanga Sports Club. Lakini tukiachana na issue hiyo, turudi kwa upande mwingine. Siku ya jana baada ya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi huo, ushindi mnono kwa upande wa Yanga, kwa sababu tunashuhudia kwa sasa Yanga kwao ni furaha sana. Ifahamike tuliweza kuwashuhudia mabosi wa Yanga Sports Club wakiongozwa na GSM, hawa ndiye wadhamini wa Yanga Sports Club, bila kumsahau Yusuph Manji ambaye kwa sasa ameweza kuthibitisha kwamba atakuwepo na kikosi cha timu ya soka ya Yanga pale popote kitakapo kanyaga. Basi ifahamike waliweza kuahidiwa shilingi milioni 500 za Kitanzania iwapo wangeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine tayari kikosi hiko kimeweza kupata ushindi, kwa maana kwamba wachezaji na benchi la ufundi litavuta bonus ya shilingi milioni 500. Ni moja ya motisha ambazo zinafanywa na benchi la ufundi la timu ya soka ya Yanga Sports Club, bila kusahau wawekezaji, ili wachezaji waweze kujituma, kujitolea kwa moyo, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine msimu huu wanaweza kukosa ubingwa, lakini ukiangalia cha kwanza wana kikombe kimoja, ambapo kikombe hiko ni cha Mapinduzi Cup ambacho walikichukua kule Zanzibar baada ya kumfunga Simba Sports Club katika mikwaju ya penati, na sasa wameweza tena kumfunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo wameweza kutoa milioni 500 kwa wachezaji wa Yanga Sports Club ili kuweza kutoa motisha kwa wachezaji, kwa sababu ukiangalia mchezo mwingine na Simba watakutana katika fainali kule Kigoma. Mchezo huu ni wa kombe la Azam Federation Cup, na ifahamike timu hizi zitakutana fainali baada ya timu ya soka ya Yanga kumtoa Biashara, huku Simba aliweza kumtoa Azam kwa bao 1-0. Kwa hiyo zitakwenda kukutana tena tarehe 25. Kwa hiyo wanapotoa mipunga kama hii inawajenga wachezaji kuwa na morali, huenda wakabahatika tena kuifunga Simba kule Kigoma na kutoa kombe la pili, kwa sababu mpaka sasa Yanga wana kikombe kimoja cha Mapinduzi Cup. Na Mwakalebela huyu ni moja ya makamu mwenyekiti wa kikosi cha Yanga ameweza kuthibitisha kusema kwamba msimu huu malengo yao ni kuchukua kila kombe ambalo watashiriki. Tayari wana kikombe kimoja cha Mapinduzi. Sasa wanavyokuambia wanafukuzana na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kisha baada ya hapo wanakwenda kule Kigoma na watatangulia wao na Simba watawafuata, kwa maana kwamba wako kamili kamili gado kuhakikisha kwamba wanachukua vikombe vyote ambavyo watashiriki msimu huu. Lakini ukiachana issue hiyo, basi tumeweza kuwashuhudia mabosi wa Yanga tukianzia GSM Yusuph Manji wameweza kumwaga mpunga wa milioni 500 kwa kazi nzuri ambayo iliweza kufanywa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya jana dhidi ya Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kwa upande wako, una nini cha kuambia mabosi wa Yanga? Kwa sababu ukiangalia Yanga sasa ni moja ya timu ambayo inakwenda kuwa tishio barani Afrika chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kocha huyu ni debi yake ya kwanza dhidi ya Simba akiwa amecheza michezo michache tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameweza kumfunga Didier Gomes Da Rosa ambaye alikuwa hajapoteza mchezo hata mmoja katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Dondosha maoni yako, asante kwa kuwa nasi, bye bye.